Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari Mtanzania, karibu katika chaneli yako pendwa ya Mwendokasi TV. Ungana nami Hamad Rashid kutazama hii kwa sasa. Bado headline za mahusiano ya Diamond Platnumz kuyumba, design kama kuchukua headline hivi kila kukicha. Hii ni baada ya mfululizo wa matukio Diamond yanayodaiwa hayampendezeshi Zari, hususan ukaribu wake yeye Diamond pamoja na Wema Sepetu uliorudi hivi karibuni. Na kama unakumbuka, ulichagizwa zaidi na ile pati ya kumtambulisha Maromboso. Ilikuwa ni usiku katika ukumbi wa Regency Dar es Salaam. Dar es Salaam wanasemaga zero distance, yani walikuwa karibu sana kwenye zile video na picha mbalimbali. Na baadaye tuliona Zari alionekana kukaa kimya sana, kumbe ukimwona Kobe ameinama anatunga sheria. Alikuwa ameumia sana, na baadaye alikuja kuchukua maamuzi ya kumunfollow Diamond, lakini Zari pia hakusita, amechukua maamuzi ya kumunfollow mama mkwe wake, mama mzaa chema chake Diamond Platnumz. Sasa kimegeuka chungu, amemunfollow pamoja na ndugu zake wengine, kwani Diamond alishawahi kuwa na mahusiano na Wema Sepetu. Maamuzi hayo ya Zari yamewasalimisha Babu Tale pamoja na Sallam SK, mameneja wa Diamond, ambao Zari amechukua maamuzi ya kuwafollow baada ya kumunfollow Mondi na mama yake na ndugu zake wengine wa Mondi. Tambua hiyo kwa sasa, lakini cha ziada kukuongezea mtazamaji wetu, kama unakumbuka vizuri kwenye ile part ya Esma Platnumz, Februari 2 ilikuwa mwaka huu, ilikuwa ni birthday ya Esma dada yake na Diamond. Ilikuja kumuumiza zaidi Wema Sepetu alipomposti Esma kwenye Instagram, na hii ilimkasirisha sana Zari, na hata sasa Zari anadaiwa kutokuwa na mahusiano mazuri na ndugu wa baba watoto wake. Posti ya Wema Sepetu ilikuwa hivi: happy birthday to you baby, my mkwe, my forever, we nakupenda juzi jana na leo, dot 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 arts underscore, akamtagi Esma Platnumz na kupikia kitu fulani amazing, maana ushasema umemiss chakula changu. I think that will be my present dot dot dot. Chakula kitamu, ila kuna zawadi nyingine, it is surprise. Akaweka emoji fulani hivi za kucheka, akamtagi Esma kama mara 4 hivi, akamalizia na kuandika happy birthday once again my love. Lakini kwenye ile part, kama unakumbuka vizuri, Zari hakumposti hata kidogo Esma ambaye ni wifi yake. Pengine kadhihirisha kwamba anaonesha kabisa wazi kwamba amechukiwa na hana mahusiano mazuri na baba watoto wake Diamond na hata ndugu zake. Hii imeonekana kumgusa sana Zari, ukizingatia maneno ambayo ameandika Wema ya kwamba happy birthday to you my baby, my mkwe, na alipoandika kwamba nakupikia kitu fulani hivi amazing ambacho ushasema umemisi chakula changu. Hili picha la Diamond, Wema pamoja na Zari hivi litaenda litaishia hadi wapi? Hebu tuambie chini ya video hii kwa kutoa maoni yako.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.